Kuna uhalisia pamoja na imagination, yani reality pamoja na imagination. Maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally yana uhalisia kiasi gani? Mbona ni nadra sana kumsikia Ahmed Ally anazungumza hivi kuhusiana na Young Africans? Na je, mashabiki wa Yanga na Yanga wanatakiwa kuyapokea maneno haya yaone kama ni uhalisia au ni imagination? Ninaye hapa bwana afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na kesho wana mbungi safi dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati Young Africans wao wana mbungi safi dhidi ya Azam FC. Haya aliyoyazungumza yanatia mashaka kwa sababu sijawahi kumsikia Ahmed Ally akizungumza hivi, hasa katika nyakati kama hizi ambazo klabu yake inafanya vizuri kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Florence, jina la mzee wangu anaitwa Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Hasani na jina la mzee wake anaitwa Saddam. Karibu ndani ya Data Sports, nyuma kamera yupo ndugu yake na rafiki yake na Kylian Mbappe anaitwa Mr. Alpha, ndiye ambaye atasimamia mchongo mzima wa kamera, lakini kubwa zaidi na kukumbusha kuhusiana na Yas bwana. Yas bwana kushirikiana na Data Sports wanakukumbusha kwamba maisha kwa sasa ni internet, na internet ambayo unahitaji kwa sasa hivi basi ni ile kutoka kwao Yas. Yas internet hizi bwana tunaziuza hapa kwa takriban shilingi 250,000 tu. Router safi ambazo zina kasi ya 5G zenye uwezo wa kuconnect devices zaidi ya 30, lakini pia unaweza ukaibeba, inabebeka kwa sababu unaweza ukaiweka kwenye begi ukawa unatembea nayo vizuri. Wasiliana nasi Data Sports tukupe maelekezo vizuri kuhusiana na internet hizi, na ukizinunua kwetu kuna vitu vingine vizuri ambavyo tutaweza kukupatia. Bwana, karibu sana. Nambari unazoziona hapo chini, hebu tutafute kupitia nambari hizo, tutaweza kukuhudumia. Uko vizuri?
Niko vizuri, nimeushikilia mpira hapa Florence, unautazama. Natamani tu kuwakumbusha kwamba Goti ana magoli matatu ya kwanza kwenye mchezo wake wa kwanza.
Mpira unaotumika kwenye World Cup unaitwaje?
Haijalishi, achana na mpira wa World Cup, ila si mpira wote. Achana na World Cup. Mimi nataka tu nikukumbusha kwamba wampe taarifa Ronaldo kwamba bana leo naye anabidi afunge hat-trick.
Wewe si mtu wa mpira?
Kama sio hat-trick afunge magoli mawili.
Subiri. Wewe si mtu wa mpira?
Florence, unatafuta nini watazamaji?
Mpira unaotumika World Cup kwa sasa unaitwaje?
Hivi una jina kumbe?
Bwana, tuanze tumsikilize Ahmed Ally.
Sisi tuwe wazi, kwenye ligi kuu hatujawekeza akili kubwa sana kwa sababu ubingwa wake ni probability. Ubingwa wake inategemea wewe ushinde na mwingine afungwe. Ni hesabu ngumu kwa upande huo. Sisi akili yetu kubwa tumeiwekeza kwenye CRDB ambayo inatuhitaji sisi wenyewe tu kushinda. Kwenye ligi kuu huku ili sisi tuwe mabingwa unahitaji timu nne ziweze kushiriki katika huo ubingwa wetu. Simba sisi wenyewe, tutakayemfunga sisi, Yanga na atakayemfunga Yanga. Sasa hesabu ya timu nne zote.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza. Florence Renatus kwa kauli aliyoizungumza Ahmed Ally kwa sasa kwamba klabu ya Simba wao kwa sasa hakili tena na matazamo hawako tena kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu, japokuwa wanaendelea kushiriki na wanasema wanaendelea kushinda, wanabidi washinde mechi zao ili hata Yanga pale atakapokuwa amekaa pale kileleni asijione kwamba yupo safe, ajue kuna mtu huku chini anamkimbiza. Hata mwishoni mwa ubingwa haijalishi matokeo ya Yanga atakuwaje, lakini wao wanachotaka ni kuendelea kushinda ili waendelee kumpa joto Young Africans. Kauli ya Ahmed Ally kwa wana Simba kwanza, alafu na wana Yanga ambao wanamtazama Simba kama mtu mwingine ambaye Yanga kosa lolote moja atakalolifanya Simba anaweza kutumia ile nafasi kuepuka zile alama mbili ambazo ndo kama mpaka unaowatenganisha kati ya Simba. Hii kauli ya Ahmed Ally imesimamaje kimpira hasa kwa sasa nyakati za mwisho?
Bahati mbaya sasa haijajulikana ni ya kwake yeye kama yeye au ndio azma ya timu nzima. Lakini kwa sababu ni Ahmed Ally tunaamini ya kwamba ni image ambayo ni image ya Simba.
Nile ni Simba nzima.
Kwa chochote ambacho anakizungumza kuhusiana na Simba ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Simba.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye benchi la ufundi kimsikiza kocha Steven Barker wa kikosi cha Simba, hata leo nimetoka kumsikiza kuelekea mechi yake dhidi ya Mtibwa, anasema kwa sasa hivi bado ana nafasi mbili za kuchukua makombe mawili ya ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup, na focus yao ipo kote kwa maana ya kombe ya ligi kuu, lakini pia hata CRDB anajua wapinzani kwa sasa focus yao kubwa wamehamishia kwenye ligi kuu, lakini haitowazuia wao pia kuongeza focus kwenye kombe hilo hilo la ligi kuu.
Ndio. La ligi kuu ndio.
Kwa hiyo hauwezi ukasema kwa sasa hivi Simba ajitoe kwenye race ya ubingwa afu amwache Young Africans. Itakuwa ni moja ya kitu ambacho ni kubashiri kwa sababu hata fainali ambayo unaenda kucheza CRDB bado una mpinzani ambaye ni mgumu pia. Sio rahisi kuweza kumfunga kwa sababu msimu huu tu umecheza naye umeshindwa kupata matokeo yoyote, sawa, mbele yake.
Ndio.
Kwa hiyo bado una nafasi ya kushindania ubingwa.
wa ligi kuu, lakini pia bado una nafasi ya kushindania ubingwa wa CRDB Federation Cup na hutakiwi kuipoteza nafasi hiyo kwa kusema focus yangu mimi iko sehemu fulani. Inawezekana pia kwa sababu ndio mipango ya timu kulingana pia na mpinzani ambaye yuko pale juu, kwa maana ya Young Africans, wanamfahamu vizuri kwamba sio rahisi kuweza kumtoa pale kileleni. Kwa hiyo maneno hayo unaweza kuweka katika nadra mbili, katika nadharia mbili. Moja, aina ya opponent ambaye yuko pale juu anayeshindana naye, lakini pia ni maneno ambayo ni sehemu pia ya kupunguza matumizi makubwa ya energy kwa wachezaji kwenye resi fulani na kubakiza resi fulani ambayo wanaona wanaweza wakapata kitu.
Nadharia mbili ndio. Okay. Hivi ni sahihi kwamba timu hasa hizi nyakati za mwisho unakuwa na mashindano labda mawili katika, labda umebahatika kufika fainali, unaamua kwamba bana, kuanzia sasa mashindano haya hatuyahitaji tena, kama nguvu hatutaki tena kuwekeza huku, bali nguvu yetu kwa sasa tuiwekeze sehemu moja kwa timu kubwa.
Kind like nilivyokuambia siku ya jana, kipindi tunafanya mazungumzo ya kipindi na nani cha Azam na Young Africans, nikakwambia hivi, kwa sasa hivi inawezekana ikawa ni jambo la ajabu kumuona Azam anatumia nguvu kubwa sana kwenye mechi za ligi kuu ambazo zimesalia.
Ndio.
Sababu nadhani ana mechi na Coastal Union na ana mechi nyingine ambayo anakuja kumalizia hapo Azam Complex Chamazi. Mechi inayofuata baada ya Yanga kuna mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union, alafu kuna mechi nyingine inayofuata hapo katikati, sikumbuki, na nadhani kama sio Dodoma Jiji, kitu kama hicho. Sasa inawezekana ikawa ni jambo la ajabu kuwafanya wachezaji wa Azam watumie energy kubwa sana kwenye mechi ambazo zimesalia, angali unajua kwamba haitobadilisha kitu chochote katika malengo yako ya msimu huu kwenye ligi kuu. Tayari unaenda kucheza kombe la shirikisho au michuano ya kimataifa, pengine ndio nilichokuwa mmekilenga. Kwa hiyo tayari mmeshaweza kufanikiwa, lakini mbele yenu mna kombe ambalo mnaweza mkalibeba ndani ya dakika 90 au ndani ya dakika 120.
Ndio.
Inawezekana pia. Sawa?
Ndio.
Yaani ni mechi moja ambayo inawapa kombe. Hapa mna mechi tatu ambazo hazitowapa kitu chochote zaidi ya alama tatu tu muhimu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini hata mkizikosa hizo alama pengine mkapata moja moja, haitoweza kuaffect chochote kwenye kikosi chenu kwa sababu bado mpo katika safe position. Pengine labda mnakuwa mnapigania hiyo nafasi ya tatu kwamba msishuke mpaka nafasi ya ngapi?
Ya nne.
Nafasi ya 4. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo moja advantage ambayo anayo Azam FC hana Simba ni kwamba Azam FC focus kwa sasa ipo katika mchezo wa tarehe 4. Yaani ndio mchezo ambao pengine unaweza ukawahitaji kutumia nguvu kubwa sana au intensity ya hali ya juu. Haimaanishi kwamba mechi hizi zilizopo hapa katikati msitumie intensity ya hali ya juu kwamba mwache tu mfunge. No, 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 no. Mtacheza katika intensity lakini sio kubwa ile ya kimashindano kama ambavyo mlianza season mkiwa mna demand kitu fulani ambacho mpaka sasa mmesha kishindwa kuweza kukipata kwa maana ya kombe la ligi kuu.
Ndio. La ligi kuu.
Kwa hiyo disadvantage alionayo Simba, kwa maana ya changamoto alionayo Simba ni kwamba anatakiwa kutumia nguvu ile ile kwenye game zote tatu zilizoweza kusalia, na game inayofuata tarehe 4 pia atumie nguvu ile ile, kwa maana ya kwamba game dhidi inayofuata kesho hapa dhidi ya Mtibwa Sugar, game ngumu amalizane nayo.
Nguvu ile. Mtibwa Sugar ndio.
Game dhidi ya Singida Black Stars acheze kwenye intensity ile ile.
Singida Black Stars
Game inayofuata dhidi ya KMC pengine inawezekana ni mechi rahisi kulingana na nani ya KMC na hana chochote cha kupoteza, lakini hizi mbili zilizoko mbele yako kweli unataka kutumia, Simba itamlazimu kutumia nguvu kubwa sana kuweza kupata matokeo, kwa maana intensity au kucheza katika kiwango cha hali ya juu.
KMC ndio. Mpinzani ambaye hali ndio
Lakini kwa Azam FC silo jambo ambalo wanaweza wakalifanya kwa sasa hivi, kwamba players wao wanaweza wakawa na perceive energy kwa ajili ya mechi moja ambayo mna uhakika inaenda kuwapa.
kombe. Kwa kauli ya Ahmed Ally tuseme ni uongo kwamba Simba wao kwa sasa hawezi kwamba kuchagua resi moja.
Huwezi ukachagua, yani hiyo inakuwa ni betting.
Ni betting.
Yani ingekuwa finali ya CRDB unaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar au Namungo, wewe ndio timu ya kwanza kiwanjani, it's okay, lakini unaenda kucheza na mpinzani ambaye this season tu kachukua alama 4 kutoka kwako.
Ndio.
Sawa, yani kakufunga nyumbani, umeshindwa kupata matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani kwake.
Wa nyumbani kwake ndio.
Kwa hiyo ni mpinzani ambaye pia anatoa challenge kubwa sana. Ni mpinzani ambaye ukiingia kiperformance, kitakwimu tu ana numbers nzuri ukimtazama, si ndio?
Ndio.
Kwenye magoli ya kufunga, magoli ya kuruhusu.
Miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache.
Timu ambayo ukija kwenye wachezaji, ingia kwenye eneo la kiungo na wachezaji wazuri ambao wanaweza wakashindana na viungo wako.
Ndio.
Ukija kwenye maeneo ya mawinga, wana mawinga wazuri ambao wanaweza wakashindana na mawinga wako. Ukija kwenye eneo la goalkeeping, wana goalkeeper mzuri anaweza akashindana na safu yako ya ushambuliaji. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Tena wanao wawili ambao huyu anaweza akatoka na akaingia mwingine akacheza the top performance.
Ndio.
Ukija kwenye swala la ulinzi, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakapambana na washambuliaji wako. Kwa hiyo ukiachana tu na ile ni kwamba ni football ya dakika 90, lakini tunarudi kwenye hadhi ya vikosi vya timu zote mbili, quality yao haijatofautiana sana.
Wako ndio.
Kwa hiyo lazima umwambie Simba ya kwamba sio mechi ambayo unapaswa uipe mategemeo makubwa afu then uachane na hii race ya ligi kuu ukiamini ya kwamba ni mechi ambayo unaweza ukaenda tu ukachukua kombe.
Ya ligi kuu.
No, ni ngumu pia kuchukua kombe mbele ya Azam FC kulingana na ubora wa wachezaji ambao unaenda kukutana nao. Kwa hiyo upo kwenye chance ya kuchukua kombe la ligi kuu, fight kwenye kombe la ligi kuu. Hiyo itakuja kwa sababu ni issue ambayo inakuja baada ya kutamatisha michuano ya ligi kuu.
Ya ligi kuu.
Yes.
Haya maneno aliyazungumza afisa habari wa klabu ya Simba wakati wanaelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar, ambaye Mtibwa Sugar ukimtazama katika nafasi ya ligi kuu yuko nafasi ya 13 akiwa na alama 27. Watu wenye alama 27, kuna watu wana 26 na 25. Tanzania Prison ana alama 26, Mbeya City na alama 25. Hawa ndo watu unaweza kusema kwenye ile deadline, ile line ya mstari ambao wanaweza wakakata wakaenda playoff au wakashuka ligi kuu. Hapa tunamtafuta mmoja atakayeungana na KMC kushuka ligi moja kwa moja, wawili wanaweza kucheza playoff. Mechi ya Mtibwa Sugar na Simba. Simba mechi yake ya kwanza katika ligi kuu alipata sare katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Huu mchezo mwingine ambao Simba anashuka dimbani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yaani siku zote ukitaka kujua urahisi na ugumu wa mchezo huo unaangalia na uhitaji wa mchezo kwa timu zote mbili uko vipi.
Ndio.
Huyo anakuambia sana the interest behind the game. Yaani Mtibwa moja ya kitu anachokihitaji kwa sasa hivi ni kupata matokeo ya kutokucheza playoff. Playoff ni jambo ambalo halitabiriki, kwamba ni mechi ambayo unacheza mechi mbili unaweza ukashuka daraja kama ambavyo ulipanda daraja. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo lazima kama una nafasi ya kuto kuruhusu kuwa katika moment kama hiyo, basi itumie moment hiyo, right? Simba ni timu nzuri, timu kubwa, ina wachezaji bora ambao wanakuzidi, lakini lazima uelewe kitu kimoja ya kwamba hata na wewe pia una wachezaji ambao wanaweza wakapata matokeo mbele ya Simba, kama ambavyo Simba ana wachezaji ambao wanaweza wakapata matokeo mbele ya timu yako.
Ndio. Ndio.
Kocha Julio huwa anazungumza maneno yake ambayo watu huwa wanahisi kama vile labda anatafuta sifa na nini, lakini huwa anamuelewa kocha Julio kwamba kwenye ligi yetu unakutana na timu ambazo zina ubora wa wachezaji kulinganisha na wachezaji wako. Kitu pekee ambacho wanakihitaji cha kwanza ni kujenga confidence kwa wachezaji wako kwa kutengeneza imagination ya kwamba wapo katika level fulani ya ubora ambao wanaweza wakashindana na wachezaji wa Simba. Huwa kuna ile hofu inakuwepo kwa baadhi ya players kwa sababu kocha anaelekeza vitu ambavyo ni sahihi, anaelekeza madhaifu ya Simba, anaelekeza ubora wa Simba ambao wanaamini application yake kama itakuwa ni nzuri uwanjani, basi wanaweza wakapata matokeo ambayo wanawahitaji. Changamoto inakuja tu kupotea kwa concentration kwa baadhi ya players wanapokuwa uwanjani, na ndipo ambako tunapata Simba inapata ushindi, Yanga inapata ushindi, Azam inapata ushindi. Au kuna muda mbinu za mwalimu zinashindikana, kuna muda uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua nini matokeo.
Unaamua mchezo, ndio.
Lakini mpaka tuje kwenye swala la uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua matokeo, basi jitahidini hata kwenye mbinu mnakuwa mmeweza kuwatai vizuri, yani muwape ile tough match kiswala la mbinu kiasi kwamba inabaki sasa uwezo wa Chama, Mpanzu, Libasa, Anicet Oura kuja kuimaliza mechi kwenye baadhi ya matokeo.
Vizuri. Ya matokeo, ndio.
Kwa hiyo you have a chance to do that. Chance ya kwanza inaanzia leo kwenye mechi, kesho kwenye mechi dhidi ya Simba, zingine zitafuata, kwamba una uhakika wa kupata alama moja mbele ya Simba, una uhakika wa kupata matokeo ya alama tatu mbele ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Ni issue ya kujijengea tu kujiamini. Kujiamini kunaanza kulingana na mazoezi uliofanya. Ingia uwanjani, katekeleze mbinu za mwalimu, weka za kwako pindi ambako unaona inahitajika kuweza kufanyaje? Kufanya.
Kufanya
Kumbuka Simba naye pia ameingia uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi.
matokeo ya ushindi.
Ndio.
Ukitazama msimu huu Simba, ukitazama hasa katika hizi mechi za hivi karibuni, watu wengi walikuwa wanamkosoa sana Elie Mpanzu, ukiachana kuwa anafanya vizuri sana, anasema ana kiwango bora, lakini wengi walikuwa wanamkosoa kwa amekuwa na touches nyingi sana kiwanjani ambazo muda mwingi kuna muda inanufaisha timu, kuna muda haizinufaishi timu. Kama mchezaji unaenda labda unakutana nyakati ngumu, unakutana mabeki labda aina wanaokaa kwenye low block, tunavyomzungumzia Mtibwa tunatarajia kumuona wachezaji wa aina hii kwenye timu wanakuwa na impact gani hasa?
Wamefanyaje sasa sijaelewa.
Mchezaji anafanya vitu vingi, mwisho wa siku anapoteza mpira ambao unaweza ukaigharimu timu au pengine ukainufaisha timu kutokana na ndio.
Angekuwa afanye vitu vizuri ndugu yangu Hasani, usingemuona kocha Steve Barker anamwanzisha, angemweka tu nje. Akamwanzisha hata Neo Maema na Chama kwa pamoja, akajua namna ya kuwatengenezea mfumo, akaingia akacheza. Ila mpaka unamuona Mpanzu anaendelea kucheza kila game licha ya watu wengine kutoa comments zao kuhusiana na aina yake ya uchezaji. Wewe jua tu mwalimu ndiye ambaye anafurahia kiwango cha Mpanzu kwa sababu anatekeleza kile ambacho Mpanzu ameelekezwa kukifanya akiwa uwanjani. Mpanzu ni tafsiri ya structure bora ya kiuchezaji walionayo Simba.
Kabla ya kuja kwa kocha Steven Barker kuna watu walikuwa wameshamkatia tamaa Elie Mpanzu. Kwa hiyo muundo wa kiuchezaji mzuri aliotengeneza kocha Steven Barker ndio unakupa matokeo ya wachezaji ambao kwa sasa wanang'ara kama Elie Mpanzu, wakina Neo Maema, wakina Alassane Kante ambao wengine walikuwa wameshaanza kuwakatia tamaa, kina Yusufu Kagoma ambao hapo katikati alivyokuja yule kocha mwenye mitatu alikuwa hapati nafasi ya kucheza akawa anacheza sana yule Nabi Kamara.
Dimitri Pantev, Nabi Kamara.
Kwa hiyo hao ni moja ya wachezaji au matokeo ya kiuchezaji yanayokuonyesha kuna muundo mzuri wa kiuchezaji ambao mwalimu kautengeneza kwenye kikosi cha Simba. Siku zote timu ambayo kocha katengeneza muundo mzuri wa kiuchezaji huwa inakupa wachezaji bora uwanjani na unaweza ukakosa kumpa nafasi kubwa au kumpa nafasi ndogo. That's why kwenye kikosi kama cha Arsenal leo ukiambiwa nani mchezaji bora unaweza ukashindwa. Kwa sababu hata Gabriel anacheza vizuri, Saliba anacheza vizuri, sijui Declan Rice anacheza vizuri, Odegaard anacheza vizuri, Gyökeres anacheza vizuri, Akai anacheza vizuri. Kila mtu utakwambia bwana huyu anacheza vizuri, anacheza vizuri. Utakosa nani ambaye nitampa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kanisa like Simba Sports Club right now, ukimwangalia nani ambaye utasema huyu ni mchezaji mzuri, anamzidi huyu, anamzidi huyu, anamzidi huyu. No. Mpanzu anacheza vizuri, Ura anacheza vizuri, Basa anacheza vizuri, Chama anacheza vizuri, Nio ndo usiseme, Anakante anazima, Kagoma ndo usiseme. Sasa hivi kuna Ismail Ture, kuna Rushine De Reuck, sasa hivi hadi Duchu anacheza vizuri. Si unanielewa vizuri? Yes, yani ndio tafsiri hiyo, ndio tafsiri ya kwamba hii timu ina mfumo mzuri wa kiuchezaji. Ndio hiyo, ndio maana unaona products zinazotoka hapo ni bora uwanjani.
Ni bora. Neno lako la mwisho Simba na Mtibwa Sugar siku ya kesho.
Yoyote ashinde.
Wai yoyote ashinde. Mmoja mmoja.
Yoyote ashinde.
Wai yoyote ashinde. Mmoja kwa sababu kila ndio kubeti.
Yoyote ashinde. Si ndo naenda kubeti hivyo.
Amemaliza hivyo Florence Renato Subiri, kwani Hassan Sadama aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine, lakini kabla sijasema bye bye, hii leo Ronaldo anacheza. Bye bye.